Bosi mwenyewe hata si kaenda wapi? Nimechoka mimi wala sielewi, tumegonga gonga gonga.
Wewe tumsubiri mpaka aje.
Nini? Sasa mtu anagonga geti masaa 10, mtu anagonga geti ngo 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 ngo, mtu huje kufunguliwa. Sasa nafikia hapo mimi na mambo mengi bwana kufanya bwana, nimechoka mimi.
Anko, una mambo mengi wapi? Kati leo ndio umekuja kuomba kazi.
Wewe unapenda kuongeaga ukweli wewe. Kwa hiyo sasa tunasubiri au tuondoke?
Tumsubiri mpaka aje.
Sasa mimi masuala ya kusubiri, tunasubiri mpaka saa ngapi sasa?
Msubiri.
Habari zenu?
Salama.
Poleni jamani, naona mmesimama muda mrefu hapa eh?
Jamani, wewe mambo yetu ya kuhusu nini?
Nashangaa. Nisikilize dada yangu. Unajua nini? Hizo shobo ujue. Kwa sababu tukuta sisi tumetulia zetu hapo. Ambao pole pole hapo kuna mgonjwa hapa. Umeona kwamba si hapa kuna mtu ambaye ana njaa hapa? Tumekwambia kwamba sisi tuna njaa. Hizo shobo shobo zako dada, sikia nikwambie, kama unanitaka tu umeona mkaka wetu umechili nini? Muhuni kachili mwamba. Unasema tu dada kaka mimi bwana nakutaka, eh? Sasa sio mambo maswala kwanza pole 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 pole. Shobo nyingi za nini dada? Hatutaki pole zako kama unapita pita na yako sawa. Sisi hatukutaki hapa. Si unanielewa? Kwanza wewe kukaa kwetu sisi hapa inakuhusu nini? Mjini kila mtu na harakati zake mjini hapa dada. So mambo unakuja kuingiza ingiza vitu vya ajabu ajabu. Je, angalia haya maisha.
Jamani, mi kosa langu hapo nini? Wewe mkubwa sawa, nimemwona mtoto kakaa hapo, namuona kama kachoka, ndio maana nikampa pole.
Wewe ulipa hapo unajua? Nimekwambia naumwa. Empita zako huko.
Jamani.
Anko, hivi unajua kuna watu wengine kama achawe?
Umeona eh? Yaani sisi tumeweka zetu hapa tunaanza masuala yetu ya kazi, alafu anakuja kuingiza habari zake za pole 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 pole, atuhusu nini sisi? Kwani sisi hapa kuna mtu ambaye amefiwa hapa? Wewe dada nisikilize nikwambie. Mimi sinunui wanawake sawa? Kwa hiyo pita na yako sawa? Pita na yako, piga mabuti saizi unajua. Oh, anko, achana naye bwana, anatupotezea muda sisi sawa?
Aya.
Tuanze mambo yetu mengine. Pole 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 pole.
Jamani, naombeni mnisamee sana, tena nisameheni sana. Kwa sababu nilijua mmekuja kwa ajili ya kazi. Juzi nilibandika tangazo hapo la kutaka mkaka wa kazi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikawakuta, nikajua ndo nyie, kwa sababu nilipata emergency, nikatoka kidogo, nikajua mmekuja mmegonga, hamna kuwafungulia, mkaona bora munisubiri. Sasa nakuja ninawakuta mmechoka kama hivi, nawaambieni pole. Kosa langu mimi nini? Ila hamna shida. Nashukuru, asanteni.
Anti, samani kwanza anti. Wewe ndio mwenye ile nyumba? Wewe ndio unataka mfanye kazi?
Ndo mimi.
Kwisha yetu habari.
Hakika.
Jamani, samanini kwa usumbufu.
Dada. Jamani, dada, umemsumbua nani? Eti anko. Kwani umemsumbua anko?
Mimi siamsumbua. Labda mwenyewe.
Dada, yani ukweli kabisa kuombwa samahani na mtu kama wewe ni jambo zito. Na tumetikia samahani yako kwa bashasha zito. Dada, yani anko, hebu sema kitu. Sema kitu.
Anti, sisi kama anao, achana naye ukubwa jinga mkuputula. Tusamee.
Jamani, mbona isha watu muda? Ishawasamee. Alafu nilijua nyie ndio mnaotaka kazi, kumbe sio nyie.
Dada, nani kasema kama sio sisi hapa? Dada, ndio mimi. Mimi ndio nimekuja kuomba kazi hapa. Na wewe ndio bosi wetu. Tushapata bosi sasa. Dada, tunaomba utupe kazi.
Na matusi yale mlikuwa mnatukana pale.
Dada, nani?
Yaani hapa tusija kuajiri. Yaani kikuajiri.
Dada, nani amekutukana jamani? Eh? Yaani aliyekutukana kwamba tusi hili ni tusi ni nani? Na tusi ilikuwa nasemaje? Nilikuwa nataka kukuthibitishia kwamba mimi ndio nitakuwa mlinzi bora wa geti lako, kwamba mtu yote aingie ndani kwako pasipo kupatiwa maneno ya kashfa bila kuwa na utaratibu maalum. Unajua ukiwa na utaratibu maalum ukija kwa mtu lazima utoe nini inaitwa ile? Inaitwa Advertisement of nani hii kuingia ndani kuonana na bosi. Kwa lazima mtu utoe taarifa kwamba nakuja kuonana na bosi wako, unaona unakuja kuonana na bosi. Kwa kama mtu hana taarifa maalum, haji kukuona wewe mpaka akutana na mimi. Akija kukutana na mimi nampa kwanza mashombo yake, alafu naambia nenda kuonana na bosi. Kwa hayo kwa nataka kuonyesha kwamba sisi ndio tunayaweza. Si maigizo, sio maigizo. Dada, nimeongea mengi na kukera.
Hapa kazi hamna.
Eh?
Oh.
Unanielewa? Kwa sababu nimekuja pale kwa ustaarabu tu. Jamani poleni, lakini povu lilikutoka mtoto wa kiume kama anataka kukata roho. Usimdharau usiyemjua hata siku moja kakaangu. Nataka kusaidia kesho umjui. Haya hapa tu sijakuajiri. Nikikuajiri kaja mtu ambaye umjui. Sio unamtukana wewe. Naongea na wewe, sio unamtukana.
Yaani ile ilikuwa bahati mbaya tu dada. Haki ya Mungu dada, unajua kweli ukweli uko hivi kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Umeona? Kwamba na mimi nimeona kwamba haya sasa ndio yale malezi ambayo alikuwa anakuzwa kipindi nikiwa nyumbani kwa mama yangu na baba yangu. Sikufunzwa vizuri dada. Na mimi kwamba nikiwa chini yako haya yote yataisha dada. Mimi naenda kwa ukinipa kazi mimi nitafanya kazi kwa ubora na uaminifu na viwango vya hali ya juu.
Mimi nikupe kazi wewe? Nimerogwa. Wapo wanaofunzika lakini sio kwa wewe. Shut up your mouth.
Basi ngoja nikwambie dada. Basi unanipa warrant wa kuanza kufanya kazi kwamba ukifanya kazi kwa muda wa miezi kadhaa ndio nitaweza kulipa kwa sababu umenijibu jeuri. Ile miezi michache utakuwa unakula ugali tu, mimi nitarizika kuhusiana na hilo tu dada. Tuhurumia dada yangu.
Nisikize kakangu nikwambie. Tena hilo sikio lako naomba nikabidhi. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya ujeuri, majivuno, maneno ya kashfa. Sasa wewe kakaangu hapo ulipo, Mwenyezi Mungu hajakupa, hajakikupa. Hapo ulipo maskini, hata mia nyekundu huna.
Kweli kabisa dadangu.
Sasa pale kulikuwa na haja gani ya kunijibu mimi vibaya? Na usimdharau siku zote usiomjua. Umenielewa? Unamwambia nini mtoto?
Yaani a concentrate akusikilize.
Kwa hiyo kakaangu, hapa kazi hamna na siwezi kumwajiri mtu kama wewe.
Dada, nakuomba unisaidie. Yaani kama tu kufanya help in LPs, naomba unisaidie dada. Tusaidie tupate tu kazi.
Sasa kazi hamna, siwezi yani wewe unaonekana kabisa sio binadamu wa kawaida. Hapa tu sijakuajiri kazi.
Dada, mimi sio binadamu wa kawaida.
Yaani nikikuajiri
Kwani unaona kama nyani au sokwe? Kwamba mimi sio binadamu kidogo siwezi kupata kazi kwako. Nisaidie sisi binadamu.
nilichokiongea nimeeleweka.